Naitwa Mwalimu Joyce Fidelis Kaishozi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mnadani iliyoko Dodoma Jiji. Katika chama cha walimu ni mwakilishi wa walimu wanawake Dodoma, lakini kwa walimu wakuu ni makamu mwenyekiti wa walimu wakuu Dodoma TAPSHA. Maoni yangu kuhusu uboreshaji wa mtaala ni kuhusu mtaala umeongelea rasilimali vitu na rasilimali watu, haujaongelea rasilimali fedha. Rasilimali fedha ni mambo yote, kwa sababu bila fedha huwezi kufanya kitu chochote. Tukianza na fedha ambayo itamfanya mwalimu aweze kuajiriwa. Tukiangalia fedha itafanya miundombinu iweze kuwepo, vitabu, majengo, kila kitu kitakuwepo. Kwa hiyo hata mwalimu atakapokuwa amewezeshwa ataweza kwenda masomo kwa ajili ya refreshment, kwa sababu huu mtaala sio ambao tumesoma sisi zamani miaka ya 96, 2000. Lakini rasilimali fedha itakapokuwepo itawawezesha hao walimu kuwa na refreshment, waweze kufundisha kwa ufasaha. Lakini pia kuweza kukidhi huu mtaala, natamani vyuo vya zamani viweze kuwepo. Kwa mfano, kulikuwa kuna vyuo vya walimu wa sayansi specialization. Kwa kuna vyuo vya walimu wa Kiingereza wame specialize katika hayo masomo, na vyuo vya walimu wa sayansi. Natamani pia kiwepo chuo cha walimu wa TEHAMA, walimu waweze kwenda kujifunza kuhusu TEHAMA. Unakuta kama nikirudi nyuma kwenye ile rasilimali fedha, rasilimali vitu ambayo ni kompyuta hamna mashuleni. Kwa tunajifunza kwa kuhisi, kuna kujifunza kwa kufikiri. Natamani rasilimali fedha ipewe kipaumbele. Kwa nashauri ili mitaala iweze kuendelea vizuri, iweze kuboreshwa, rasilimali fedha ndio mambo yote, ikishirikiana na rasilimali watu, rasilimali vitu na rasilimali muda. Mimi kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mnadani naliangalia darasa la awali. Darasa la awali ndio chanzo cha kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tumeambiwa kwamba mtoto anatakiwa asome kwa sio zaidi ya masaa 3, lakini aimbe, acheze, anywe uji, ashibe, alale, apumzike. Bado naenda pale pale bila rasilimali fedha, kwa sababu wanahitaji uji wale watoto. Watoto wetu hawa, shule ambazo zinabeba watoto wengi ambazo ni za serikali, vile vitoto havinywi uji, vinachoka, vinapewa hela shilingi 100, shilingi 200 ya kuokota vitu vidogo vidogo. Lakini ni kivutio, kinapokuwepo uji, kinapokuwepo chakula, ni kivutio kwa mtoto, anajua aha, nakwenda shuleni kuimba, kucheza, kusoma, lakini nitakula au nitakunywa. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa shule natamani darasa langu liongee. Bado naenda pale pale kwenye rasilimali fedha, kwamba darasa tunaposema linaongea kwa mtaala mpya, zana zote zinakuwepo darasani. Vinakuwepo vinyago, vinakuwepo midoli, inakuwepo yani kila kitu ambacho darasa ukifika kweli linaongea, linakuwepo zana zinazoongea. Inahitaji rasilimali fedha. Mimi kama mkuu wa shule nitaenda kulifanyia kazi. Hilo liko ndani ya uwezo wangu.